Kwa jina naitwa Kasim Ibrahim, ni miongoni mwa wakazi wa kijiji hichi cha Bangulo. Miongoni mwa changamoto tunazokutana nazo, kwani mimi ni miongoni mwa maustadhi katika kijiji hichi chetu cha Bangulo. Miongoni mwa changamoto zetu kama mnavyoona madrasa yetu. Hii madrasa tumejisikiza, sio madrasa halisia. Huu ni msikiti wa muda, msikiti ambao wazazi wa kijiji chetu hichi cha Bangulo wameujenga kwa kuchangishana 200 200 zao mpaka umefikia hapa. Kwa tumejishikiza hapa msikitini kwa kuwa hatuna kwanza eneo la madrasa, pia madrasa yenyewe. Kwa sababu huwezi ukapata madrasa kama huna eneo la madrasa halisia. Sisi hatuna kwanza eneo la madrasa. Kama tutapata muhisani yoyote, Allah amemwezesha akatuwezesha na yeye kutunulia eneo walau hata la 20 kwa 20, pia akatujengea madrasa, si atupe hela, atujengee madrasa, atakuwa ametufanyia kheri, kheri ambayo itatupelekea sisi na watoto zetu wakati tunasoma tusije kwa bughudhi wazazi wa ambao wanasali msikitini humu. Kwa kwanza tupate eneo la madrasa, pia tujengewe madrasa. Pia tatu, vitabu vya kusomea navyo vimekuwa haba. Inapelekea wewe mwalimu kumwambia mzazi, mwanafunzi wa mzazi, nenda kamwambie mzazi wako akununulie kitabu kinauzwa shilingi 500, miezi mitatu. Miezi, hatumlaumu mzazi, lakini kwa sababu tunajua hali ya uchumi kwa wazazi imekuwa ngumu, hatuwezi kumlaumu. Kwa hiyo kama kuna wahisani wowote watakaokuwa wana uwezo wa kutusaidia kutununulia vitabu, waje msikitini. Msikiti wetu una uongozi, hata kama ni wa mabati, msikiti hata kama ni wa muda una uongozi. Wakija katika uongozi wetu, uongozi utamwelekeza namna gani ya kutununulia vitabu na ni vitabu vipi vinavyohitajika. Kwa hayo machache, salamu.
Kwa jina naitwa Ustadh Rashid bin Slay. Niko hapa msikitini kwa ajili ya kueleza changamoto ambazo tunazokutana nazo hususan katika msikiti wetu huu. Mahitaji tulionayo ni mengi, ambayo mojawapo kama jengo mnavyoliona linahitajiwa tupate sponsor kuweza kutusaidia katika kuweza kutujengea msikiti, kwani tunaswali katika mazingira ambayo si mazuri kama nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu anaeleza, innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Kwa inshallah wale ambao wenye kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba washirikiane na sisi katika kuimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefikia hapa alhamdulillah. Asli ya kufika hapa.
Lakini yeye Kasimu, kwa kuwa yeye alikuwa hapendi kuajiriwa na BAKWATA kwa madai yake, yeye siku ile ile kikao kilipoisha akachukua karatasi tu ya kawaida, akawaita wanafunzi wake na waumini wawili watatu, akajaza uongozi wake kwamba yeye ni imamu pale na kila kitu. Basi akapeleka karatasi ya kawaida, sio fomu hizi, kwa shehe wa kata. Fika akasema, shehe, mimi tayari uongozi wangu huu hapa na mimi ndio imamu. Basi shehe yule akapokea, akaweka. Sasa anasubiri fomu hizi maalum. Sisi baada ya kumaliza kujaza fomu hizi, katibu wetu akapeleka kule. Ni mwezi wa 4 huo mwaka jana. Kupeleka hizi fomu kule, kufika shehe akazipokea, akasema basi nazifanyia kazi. Basi muda ukawa unaenda, huku Kasimu anaendelea na viguru zake, kuwatenga wale viongozi wa asisi, lugha chafu, matusi, kutishia watu, kuwaua nini. Hata mimi mwenyewe hapa nafikiri tarehe 31 mwaka 2000 alinitishia kuniua, asema wewe lazima hapa, ukitoka wewe hapa, huu msikiti hakuna atakayekuwa na kauli ya kufuatilia. Nikamwambia mwenye kufanya hivyo ni Mungu, sio wewe. Basi tukasubiri majibu ya fomu haya. Tukasubiri, tukasubiri, siku zinaenda mpaka ikafika mwezi wa 8, hakuna mrejesho wa fomu zilizopelekwa kule kata. Mimi nikasafiri nikaenda mkoani, kwa sababu mara nyingi nakuwa mkoani kule. Ilipofika mwezi wa 8, nafikiri kwenye wiki ya kwanza ile, nikapigiwa simu na Rashid. Kumbe yeye hili swala Kaenda kwa sababu yule shehe wakati kule anasema swala lenu liko BAKWATA wilaya. Wakati huo BAKWATA wilaya ilikuwa mjini kule. Sasa Shehe Rashid kwenda kuulizia kule, akaambiwa bwana, huku hatujapokea hizi fomu wala swala hili hatulijui sisi la huu mgogoro. Basi alionana na katibu, akaulizwa, akaambiwa sasa nyie pale mna vielelezo gani? Akasema sisi tuna vielelezo vya mwenye kutoa eneo vipo. Akaambiwa hebu lete tuone. Ndio akatoa kielelezo nilichoonyesha hapa. Akaambiwa sawa, lakini hiki kielelezo, huyu mzee aliyetoa eneo yupo hai au kafa? Akaambiwa yuko hai. Sema basi njoo naye hapa ofisini. Ilikuwa ni siku ya Jumatano kama sikosei. Basi wakapangiwa, Sheikh Rashid akapangiwa kwamba afike pale siku ya Alhamisi. Akanipigia simu wakati yuko pale pale ofisini, nipigia simu kaambia, bwana mimi niko Tanga huku, kwa hiyo hiyo ahadi ya kuja kesho ofisini hapo sitaweza, tufanye wiki ijayo. Basi akamwelewesha katibu, kaelewana hivyo. Basi kweli mimi nikatoka kule nafikiri kwenye Jumapili, Jumatatu tukaenda BAKWATA wilaya kule. Kufika kule hati ile inajadiliwa kwamba bwana, hii hati umeitoa ni sawa, lakini hapa hakuna uliyekabidhi, kwamba iko hewani tu, hakuna yote uliyefanyaje uliyemkabidhi. Kamwambia sawa, hakuna aliyemkabidhi, lakini kukabidhi kwa muda, nilikabidhi uongozi wa kundi la Umoja wa Waislamu chini ya nani? Ya Rashid, ikiwa ni pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa. Alikuwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo hati hii mimi nilipoitoa, akaipokea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kisha akamkabidhi Rashidi kama kiongozi wa kundi.
Kuwepo yeye nani?
Kiongozi.
Kiongozi wa nini?
Wa huu msikiti amekabidhiwa yeye.
Alikabidhiwa na nani huu msikiti?
Na mzee aliyotoa wakfu wa hichi kiwanja.
Bila shaka waumini wa msikiti wako hapa, watazungumza, wataelezea. Huyu mzee alitoa wakfu msikiti, alitoa wakfu kiwanja, alitoa wakfu madirisha, alitoa wakfu mjengo. Kwa sababu bila kuficha, ndugu zetu watazamaji, huyu mzee wakati alipotoa wakfu alisema hivi, mimi nitatoa na wakfu wa tofali 1000 kwenye ujenzi wa huu msikiti.
Lakini pia nimepata taarifa kwamba eneo limeongezwa. Alitoa la kwanza, akaja kaongeza tena na sehemu nyingine.
Ndugu zangu watazamaji, naomba niendelee kwanza nilipoishia. Nimesema huyu mzee wakati ametoa wakfu wa huu msikiti alisema hivi, alipotoa wakfu wa kujenga huu eneo la kujenga huu msikiti alisema hivi, mimi nitatoa wakfu wa tofali tena 1000 kwenye ujenzi wa huu msikiti. Tulipoanza ujenzi wa huu msikiti, mimi mzee huyu nimempigia simu si chini ya mara tatu. Mzee, nakukumbusha sasa ndio tumeanza ule ujenzi wa msikiti, tunaomba zile tofali 1000 ili tuendelee na ujenzi. Aliwahi kunitamkia siku moja kwa mara ya tatu, bana, mimi nimekwisha kupeni wakfu wa eneo na nyinyi jengeni wenyewe. Haya maneno alitamka mzee. Na kuhusu kuongeza hicho kipande, mnamo mwaka 2019 tulivyoanza ujenzi wa huu msikiti, mafundi walivyokuja kupima